Wakati ambapo kijana Shema alikuwa hapatikani kabisa kwenye simu, zaidi ya mwezi mmoja umekwisha. Mpenzi wake ambaye walikuwa wanapendana sana, Acacia, anaingia katika jaribu kubwa sana la kupata mwanaume mwingine ambaye anaonyesha kumpenda sana. Hapo ndipo mahali ambapo tulipoishia katika sehemu ya pili, msikilizaji. Tulikuwa hatujajua kwamba vipi Acacia alikuwa ameletewa maua pale kama ishara ya upendo, na mwanaume huyu ambaye walikuwa wanasali wote alikuwa ameonyesha upendo mkubwa sana, ameonyesha ukaribu mkubwa sana akihitaji kumuoa yeye. Lakini yule ambaye alikuwa wanapendana na yeye mwanzoni, ambaye ni kijana Shema, yeye alikuwa hapatikani kwenye simu, na ikiaminika ni mgogoro alioingia kati ya yeye na wazazi wake, kwa sababu akiwa anakatazwa kabisa kwamba hastahili kumwoa Acacia kwa sababu ni Mkristo na yeye ni Muislamu. Sasa pale tukaishia pale, hatukujua kwamba ni kitu gani ambacho sasa Acacia atajibu, atakubali kuolewa na kumpotezea Shema Honge moja kwa moja, kwamba anampotezea kama alivyopotea yeye, hapatikani kwenye simu, hajulikani alipo, au Acacia atafanya maamuzi mengine ya kumkataa ili aweze kusubiri ikiwa Shema Honge atarudi na hatimaye aweze kuoana. Kumbuka kwamba Shema Honge bado alikuwa na imani kubwa sana na mwanadada Acacia, japokuwa ni kweli alikuwa hapatikani kwenye simu, lakini bado alikuwa alishasema kwamba anampenda na hawezi kubadilisha mawazo yake na kufuata mawazo ya wazazi wake. Ni nini ambacho kitakachofuata? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Nipo ndani ya mitambo hii BHB wa makala simulizi. Karibuni sana, twende pamoja katika simulizi yetu hii. Baraka, naomba nikwambie kitu. Narudia tena leo kukwambia kwamba ninaye mpenzi ambaye yupo kwenye kipindi tu ambacho sijui yuko wapi, na moyo wangu bado unampenda. Sijaridhika kwamba mimi niweze kuwa mbali na yeye. Pamoja na migogoro ambayo tunapitia katika penzi letu, mimi pamoja na yeye, lakini moyo wangu haujaridhia kumwacha bado, kwa sababu mpaka dakika ya mwisho tukiwasiliana alionyesha msimamo kwamba bado ananipenda. Kuingia katika mahusiano na wewe leo hii ni kutangaza kwamba nimefika mwisho wa mapenzi kati yangu mimi na mpenzi wangu ambaye ninaye tayari, kitu ambacho mimi moyo wangu bado haujapenda. Nakuomba kitu kimoja. Naheshimu na kupenda na upenda na kuheshimu sana upendo wako kwangu, lakini naomba unipe muda kwanza, kwa sababu bado mimi sijafanya maamuzi ya kumpotezea mtu ambaye niko naye. Sijawa na sababu ya kuachana naye kiukweli. Acacia, kumbuka kwamba mimi ni mtu ambaye tuko katika dini moja. Ni kitu ambacho hakiwezi kuleta shida pande zote mbili, na nimesha kueleza moja kwa moja. Mimi na wewe, ndoa yetu ikitangazwa inabarikiwa kanisani na kila mahali, tunafunga ndoa. Kwa nini usikate shauri? Mtu mwenyewe sasa hivi hapatikani, naelekea Mungu amemweka mbali na wewe kwa kusudi lake maalum. Hebu naomba tusizidi kupoteza muda. Nani ajuae kama Mungu hajamweka mbali na wewe kwa ajili ya wewe kukutana na mimi na kufanya maamuzi magumu? Maamuzi muhimu kabisa haya ambayo yanaweza yakafanya mimi pamoja na wewe tukaleta utukufu mbele za Mungu. Hebu nakuomba kubali ombi langu nikakuvishe pete wewe mpenzi wangu. Baraka, naomba uelewe hisia zangu.
Kama ambavyo ninavyoelewa na kuheshimu hisia zako. Una nafasi ya kuendelea kuwa rafiki yangu, lakini bado sijafanya maamuzi ya mimi na wewe kwamba tuwe wapenzi. Naomba unielewe hivyo. Naamini kama unanipenda basi utaelewa na hisia zangu ninazokuambia. Hisia zangu ninazokuonyesha naamini utaziheshimu Baraka. Vuta subira. Maandiko yanasema kila jambo chini ya mbingu lina wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya jua. Onyesha upendo wako kwangu kwa kujali hisia zangu please. Okay, mimi nimekuelewa. Naomba uendelee kunifikiria. Uangalie namna ambavyo tunaweza kuwa pamoja. Sawa. Lakini naomba siku ya leo ipite kama ilivyo. Hamna shida. Nimeridhika. Basi Baraka pale alikubali, tukapiga story mbili tatu, Baraka akaondoka zake. Moyo wangu ulikuwa uko njia panda, msikilizaji, nakwambia tena. Baraka alipokwenda mbali nilikaa nikatafakari nikasema hivi, kwa nini mimi nakuwa mjinga kiasi hiki? Hivi kweli naweza kumsogeza Baraka awe karibu na mimi hata kwa kiwango hiki? Vipi kama ikitokea Shema akiniona niko karibu na huyo mtu? Sitakuja kumpoteza Shema ambaye yeye ameridhia kwa moyo mmoja kuwa tayari kugombana mpaka na mama yake mzazi kwa ajili yangu mimi. Nitakuwa nimefanya ujinga wa mwaka hapa. Lazima niangalie namna ya kumweka mbali. Nilifanya maamuzi pale ya kwamba mimi ninahitaji kuwa mbali kabisa na Baraka, kwa sababu niliamini kwamba ipo siku ambapo nitakuja kuonana tena na mpenzi wangu Shema. Sikutaka kumuumiza hata kidogo. Nilijua ikiwa atatoka huko mafichoni alipojificha, alafu akagundua kwamba mimi niko karibu na mtu mwingine, roho yake ingemuuma sana. Lakini pia ingeweza kuwa ni tishio katika maisha yangu mimi kwamba ningeweza kumpoteza. Nilijaribu kuwa mbali na Baraka lakini haikuwezekana. Baraka alizidi kuongeza ukaribu sana kipindi hichi. Baraka aliniuliza na kujua career yangu niliyosomea. Siku moja aliniambia kwamba kuna sehemu ambapo kuna mtu ambaye pia anasali kanisa lingine ambalo lenyewe liko huko mkoa wa Dodoma. Huyo mtu ana connection na mtu ambaye anaweza akanipa kazi kwenye hospitali moja hivi, kwa sababu mimi nilikuwa nimesoma masuala ya nursing. Kwa sababu kwa wakati ule mimi sikuwa na hili wala lile, nilikuwa sijahitaji sana kwenye habari ya kwenye ajira kwa dakika hizo. Kwa miezi hiyo kiukweli nilikuwa nawaza sana kuhusu mapenzi. Na mgahawa wangu nilikuwa naona bado unaendelea kunifaidisha kidogo. Nikawa tamanio langu kubwa kwa muda huo sio ajira, tamanio langu kubwa ni kumuona Shema. Kwa hiyo nikamwambia sawa, nitakucheki, tutaongea ili uweze kuniunganisha na huyo mtu. Tukawa tumelimaliza jukwaa juu hivyo hivyo. Tulikaa kwa kipindi kirefu kidogo nikiwa sijui kabisa Shema yuko wapi. Siku moja niliona message ambayo iliyoingia kwangu. Ilikuwa inasema, baby, nakupenda sana. Namba ilikuwa ni ngeni, lakini pia nilikuwa sijui kwamba ni nani amenitafuta. Nilipojaribu kuipigia ilikuwa haipatikani tena. Nilihisi kwamba ni Shema ndiye ambaye aliyenitafuta pengine, lakini sikuwa na uhakika. Namba ya Baraka nilikuwa ninayo tayari, kwa hivyo asingekuwa ni Baraka amenitafuta. Uhusiano wangu mimi pamoja na Shani uliendelea kudumu, lakini huku Shani akiwa ananiambia kwamba Akiwa ananibembeleza sana akiniambia naomba uvute subira. Kakaangu anakupenda sana. Naomba usije ukadanganywa ukaanza kuyumba yumba na wanaume wengine. Ilhali kakaangu amekupenda, amekupenda mpaka amemaliza. Nilimwambia Shani sawa, nitajitahidi. Kwa sababu bado mimi nampenda Shema kuliko kitu chochote kile. Siku moja mimi pamoja na Shani tulifunga safari ya kwenda nyumbani kwao Shani kwa ajili ya kusalimia. Japokuwa nilikuwa najua kwamba mimi sikubaliki kule, lakini kwa sababu ya Shani niliamua kwenda. Niliamini kwamba kwa sababu hawana kitu kibaya wanaweza wakanifanya, basi mimi nitakuwa pamoja mimi na Shani tu, na muda wa kuondoka nitaondoka na Shani. Tulifika nyumbani kwao kule, lakini nilipofika nilikutana na maneno mazito mazito sana. Mama yake Shani ambaye ndo mama yake Shema sasa aliniambia kwamba wewe unamtia mwenzako majaribuni. Shema mwanangu hawezi akakuoa kwa sababu anakwenda kuharibikiwa. Anakwenda kuharibikiwa moja kwa moja mpaka pale ambapo atakapobadilika na kusema kwamba anamuoa mwanamke ambaye tuliyemchagulia, hapo ndipo ambapo atakapokuwa salama. Anakwenda kuharibikiwa. Nikamwambia mama, kwani Shema yuko wapi? Akaniambia Shema ni kawaida yake kujifanya kwamba tukipishana kauli anajifanya hapatikani. Lakini mimi ndio niliyemzaa. Ninajua namna ya kumkamata, ninakwenda kumpigia dua ambayo itamharibu kabisa kabisa mpaka pale ambapo atakapokubali kwamba amuoe mwanamke ambaye tunayemtaka sisi. Nilimwambia mama, kwa nini umfanyie hivyo? Akasema hapana, huyu nisipofanya hivi hata nielewa. Hata nielewa kabisa kabisa. Huyu hata nielewa. Lazima nimfanyie hivi. Nikamwambia mama, kwa hiyo unampigia dua? Akasema nampigia dua na inaenda kumharibia maisha yake moja kwa moja mpaka pale ambapo atakapokubali. Pale ambapo atakapokubali kwamba amuoe mwanamke ambaye tunayemtaka. Hapo ndipo atakaporudi kuwa mzima. Lakini pia kuhusu wewe, nataka nikwambie chunga sana kumfanya mwanangu anaenda kupata matatizo kwa sababu yako wewe. Nilichoka sana pale. Nikaona kwa hiyo kumbe mama amenuia kabisa, mama yake Shema ameamua bora amharibu mtoto wake kuliko anioe mimi. Nikasema sawa. Tamanio langu kubwa ilikuwa ni kumuona Shema. Tulikaa pale zaidi ya siku 4 na mama yake Shema alikuwa mara kwa mara anarudia yale maneno. Nilipomuuliza Shani, kwa nini mama anasema maneno kama haya, alisema mama hapo ni ana hasira, wewe achana naye, lakini hakuna chochote kitakachotokea. Hakuna chochote kitakachotokea. Ndivyo Shani alivyoniambia. Nikamwambia sawa, lakini yale maneno yalikuwa yananiuma sana. Messages zilikuwa zinatoka bado kwa Baraka akiniambia kwamba ameniunganisha na huyo mtu, huyo mtu anasubiri tu nimwambie niko tayari ili niende nikafanye kazi kwenye hospitali. Akili yangu bado ilikuwa inamwaza zaidi sana, ilikuwa inamwaza Shema muda wote. Nikamwambia Baraka nitakucheki na nitamcheki huyo mtu, kuna mambo hayako sawa sasa hivi. Baraka akaniambia sawa. Tulikaa siku 4 pale Lushoto, lakini siku ya 5 ambapo tulipokuwa tunataka sasa sisi tuondoke, tulishangaa watu ambao waliokuwa wamekuja wakiwa wanamsaidia kutembea Shema. Shema aliletwa pale akiwa ni mtu kama hajitambui hivi. Kuongea hawezi, kutembea anatembea kwa shida, watu wamemshika huku na huku, wanamleta pale nyumbani. Nilipata kustaajabu sana, nikajiuliza kwamba Shema amepatwa na nini? Sikujua kilichompata. Shema alikuwa hawezi kuongea kabisa.
Miguu ilikuwa imeishiwa nguvu, mikono ndio ilikuwa ina nguvu tu. Watu wote pale tulishikwa na butwa, lakini cha ajabu mama yake Shema alikaa mahali akawa anamwangalia tu. Akawa anaangalia tu kwa umakini sana, anaangalia wala hata hawazi. Wakati watu wengine wanalalamika, jamani Shema kapatwa na nini, kapatwa na nini, mama wala asema tu haya, mwekeni hapo akae. Mkalisheni hapo. Nilijiuliza kwamba ina maana mama yeye haumii kuhusiana na hiki ambacho kimempata mwanae. Na isitoshe Shema ana muda zaidi ya miezi hapatikani kwenye simu. Ina maana mama yake yeye hakuna namna anastuka. Nilianza kuhisi pengine mama anajua ni kitu gani ambacho kilichompata Shema. Nilihisi kwamba Shema atakuwa lile tatizo labda limetengenezwa na mama yake. Shema alikuwa hawezi kuongea. Mdomo kila akijaribu kunyanyua hawezi. Akaomba kalamu kwa njia ya vitendo na karatasi akawa anaandika. Akiambiwa unajisikiaje? Asema anajisikia kuchoka. Ehe, shida ni nini? Akasema basi ulikuwa wapi? Akasema alikuwa Dar es Salaam. Umekujaje? Hapo hawezi kuongea, anafanya kuandika hapo. Umekujaje? Akasema kwamba alikuja na gari, lakini alipo kwenye kushuka pale wale watu wa magari, kwa sababu hata kwenye kupandishwa kule alifanya kupandishwa kwa kusaidiwa, basi hata kwenye kushushwa aliwaomba watu na ndio watu wamesaidia kumleta mpaka pale. Akasema okay. Basi wale watu waliomleta pale wakaambiwa tu tunawashukuru kwa kumleta hapa, jamani mtoto wetu, haya basi. Tukaendelea kutulia pale. Kichwani mwangu niliwaza sana ni nini kimemkuta. Kila alipoulizwa anasema ilitokea tu. Alikuwa yuko kwenye mishe zake, akashangaa mwili unaishiwa nguvu. Kila akijaribu kuongea inashindikana. Msikilizaji, baada ya wale watu waliomleta walipoondoka pale, familia ilikuwa imekaa kimya. Mzee Shelukindo ambaye ni baba yake na Shema alikuja pale akamuona mwanae, akajiuliza kwamba ni jambo gani ile ambalo limemkuta. Ni kitu gani hiki ambacho kimemkuta mwanae? Alimuita shehe mmoja pale, akaanza kusoma soma dua pale, akamsomea dua, akamsomea dua. Lakini hali haikutengemaa. Alibaki akiwa miguu yake ni legelege kabisa, hawezi kusimama zaidi ya kukaa, na mdomo wake hawezi kuongea kabisa. Siku ile ilibidi tuahirishe safari, nilishindwa kurudi Bagamoyo nikimwacha Shema akiwa yuko kwenye hali kama ile. Nilipokuwa nikimuona yeye, nikimsogelea, alikuwa ananikumbatia tu kwa sababu mikono yake ina nguvu, lakini alikuwa hana uwezo wa kuongea chochote. Sasa siku ile tulipoahirisha, tukakaa sasa siku moja na mbele ili tuweze kuangalia kwamba Shema anaendeleaje. Mama aliropoka kitu akasema, haya, akusaidie sasa huyo mtu ambaye anakupenda. Akusaidie sasa. Si anakupenda, akusaidie. Amekutia kwenye matatizo yeye. Alafu sasa hivi anajifanya ana huruma sana. Mama yake Shema ndo aliongea hivyo. Nilibaki nikiwa nimeangaliana mimi na Shani kwamba ni kwa nini mama ameongea vile. Shani aliniita pembeni akaniambia, sikiliza nikwambie shoga yangu. Mimi nilichokiona hapa kuna kitu mama amefanya. Sio bure. Lazima kuna kitu mama amefanya, sio bure. Si unamsikia anavyoongea, mama anavyonengeneka wakati tukiumwa, lakini kitendo kama hiki ambacho kimempata kaka kikubwa hivi, lakini mama anachukulia poa, kuna kitu mama amefanya. Nikamwambia mama atakuwa amefanya kitu gani? Au ndo ile alisema atasoma dua? Itakuwa labda amesoma hiyo dua, watajua mwenyewe, lakini kuna kitu amefanya. Shani ndo akawa ananiambia hivyo. Mama hakuacha kuongea, mara kwa mara akipita pale anasema hizo ni laana hizo ambazo tunakupa, ni dua hizo ndo zinakufanya hivyo. Unashindwa kutuheshimu sisi wazazi wako, Unasikiliza akili zako mwenyewe. Haya, akili zako nazikutoa kwenye matatizo kama haya. Baada ya mama kuongea vile, wote pale sasa tulijua kwamba kile kitendo ni mama amesababisha. Alipoulizwa alisema ni dua tu, mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu kwamba amfundishe. Nini? Anasema ni dua, nimemwomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kumfundisha kwamba haiwezekani asikilize mawazo yake, aache kusikiliza mawazo ya wazazi. Mama akawa anamueleza sana, akamwambia wewe utakapokata shauri kwamba wewe unamuoa mwanamke ambaye tuliyekuandalia, hapo ndipo ambapo hayo matatizo yataisha. Nitamuomba Mwenyezi Mungu dua na hayo matatizo ulionayo yatakuisha. Shema aliulizwa, unakubali kumuoa mwanamke ambaye tuliyekuandalia au bado unaendelea kusimama na huyu mwanamke wako wa Kikristo? Shema aliandika kwenye karatasi akisema, mimi bado namhitaji mke wangu ambaye niliyemtafuta mwenyewe, niliyempenda kwa dhati. Mama yake alimwambia sawa, endelea kubaki na matatizo yako mpaka pale ambapo utakapoona umuhimu wa kutii maagizo ambayo ninayokueleza mimi mama yako. Wazazi wako tumeongea, tumemaliza. Sasa matatizo yameanza kukupata kwa sababu ya dua zetu. Huwezi jua kesho na kesho kutwa ni tatizo gani kubwa zaidi ambalo litakukuta. Huwezi jua. Mimi nimemwomba Mwenyezi Mungu kwamba akufundishe kututii, na mkono wa Mungu umeanza kuonekana kwako. Huwezi jua kesho Mungu anakupiga na jambo gani jingine. Endelea kuwa na misimamo yako. Sasa baada ya matatizo kama yale kuendelea, na baba yake mtoto, yani baba yake Shema alivyokuwa anaona ile hali na mama yake Shema alivyokuwa anaongea, tulikaa pale siku mbili, lakini baba yake Shema aliniita. Aliniita mwenyewe akaniambia, hebu nisikilize binti yangu. Nilikuuliza swali moja siku ile mlivyokuja hapa, nikawa kuuliza kwamba uko tayari kubadili dini. Ukaniambia unakwenda kufikiria. Sasa hivi umekuja, kabla hujanipa jibu, hujaleta lile jibu hapa nyumbani, mwenzako amekutwa na matatizo hayo, na kama unavyomsikia mama yake anavyoongea ni kwamba hayo matatizo ni mama yake amemuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kumpiga, ili aweze kujirudi. Na kigezo kikubwa hapa ni dini yako ndio tatizo. Sasa nikuulize, unampenda Shema Honge au humpendi? Nikamwambia baba yake Shema, mimi nampenda Shema. Akaniambia sasa unaona matatizo alionayo mwenzako mpaka sasa hivi hawezi kuongea, pale alipo miguu haiwezi kutembea. Niambie tunafanyaje, kwa sababu hayo matatizo yamesababishwa na yeye kukung'ang'ania wewe, na wewe uko hapa unashauri nini sasa kwamba tunafanyaje sasa? Baba, mimi sijui cha kufanya. Ninachokijua ni kimoja, kwamba nampenda Shema. Unampenda sawa, haya amekutwa na tatizo hilo, na tatizo hilo sababu ni wewe. Sasa baba, tatizo hilo sababu ni mimi kivipi? Kung'ang'ania kwamba anataka kuwe wewe. Ndio mama yake na yeye ameenda kufanya maombi, na mama yake ana sala ngumu sana, amefanya maombi, ndio hivyo sasa mwenzako yamemkuta hayo. Mimi sitaki kumuona kijana wangu akiwa hawezi kutembea, akiwa hawezi kuongea. Sitaki kuendelea kuona hivyo. Wewe hebu niambie, tunafanyaje sasa? Nilimwambia baba, mimi cha kufanya hapo ninachokiona ni kwamba umwambie tu mama aweze kuomba hizo dua zake ziondoke ili Shema abaki salama. Kwanza wewe uko tayari kubadili dini au la? Baba, kiukweli mimi sitobadili dini. Mimi nitabaki kuwa Mkristo. Siwezi kubadili dini kabisa. Ili mimi nibadili dini niwe Muislamu, hapana. Lakini Hilo tatizo mnaliona nyinyi tu, lakini Shema yeye hana tatizo. Shema yuko tayari kunioa mimi nikiwa na dini yangu ya Ukristo, na mimi niko tayari kuolewa na yeye akiwa na dini yake ya Uislamu.
Sasa haya matatizo wewe ndo unayazidisha. Wewe ndo unazidisha haya matatizo kwa sababu huyo hawezi akanyanyuka hapo mpaka pale ambapo mwafaka wa ndoa, masuala ya uchumba wako wewe na yeye yatakapokuwa yamekaa sawa. Ikiwa ataendelea kukung'ang'ania wewe, ataendelea kupata matatizo makubwa zaidi. Na baada ya mwisho wa siku najua utamwacha, utaenda kuolewa na mtu mwingine. Unampotezea mwenzako muda we, matatizo yakimkuta makubwa zaidi, wewe unaenda kuolewa na mtu mwingine.
Baba, kwa hiyo mimi nikibadilisha dini nikiwa Muislamu akinioa matatizo yanaisha?
Nisikilize nikwambie vizuri. Mimi ninataka wewe ubadili dini ili kusudi niwe na uwezo wa kumshawishi mama yake ili amruhusu yeye aweze kukua wewe. Kwa sababu ukiwa wewe ni Mkristo, mama yake anazidi kupata sababu. Lakini ninachokijua, sababu wala sio Ukristo wako pekee. Hata ukibadili dini leo, bado mama yake atataka amuoe mwanamke ambaye tuliyemwandaa na sio wewe. Lakini pale utakapokuwa umebadili dini na kuwa Muislamu, basi nitakuwa na uwezo wa kumshawishi mama yake. Kwa sasa hivi nashindwa kumshawishi. Ndio maana ninakwambia matatizo haya yanatokana na wewe. Hebu muone huruma, muone huruma mwenzako basi. Muone mwenzako huruma, nyanyuke atembee. Wewe hujisikii kuongea na mwenzako?
Najisikia kuongea naye baba.
Sasa unasubiri nini?
Baba, labda mimi niondoke tena. Nitakaporudi tena nitajua kwamba nafanyaje, nabadili dini au vipi.
Wewe binti wewe, utakuwa humpendi Shema Hongo wewe. Kwa hiyo wewe uondoke uende ukafikiri tena. Mwenzako akiwa yuko pale chini bado hawezi kunyanyuka. Na unamwaza tena kuondoka. Umenikatisha tamaa kabisa. Nimekuja kugundua kumbe humpendi kabisa Shema Hongo. Kijana wangu ulikuwa unamdanganya tu. Alafu yeye amekupenda zaidi, anang'ang'ana kuwa na wewe. Lakini kumbe wewe hauko tayari kubadili dini ili kumaliza matatizo. Matatizo hasa makubwa haya ambayo yanayompata.
Nilikaa pale jamani, nilifikiri sana. Matatizo yale naambiwa eti mimi ndo niliyasababisha. Nafanyaje sasa? Tulikaa pale kama siku mbili hivi. Shani akaniambia, shogangu, inabidi turudi Bagamoyo tukafanye kazi. Hili tatizo la kaka Shema hili inawezekana likawa ni tatizo endelevu, tatizo la muda mrefu. Tutasubiri hapa mpaka lini? Inabidi twende, tutakuwa tunakuja kumsalimia na kumjulia hali siku hadi siku. Nikamwambia Shani, kweli kwa hiyo tunaondoka kabisa hapa. Mimi roho yangu inaniuma kumwacha Shema katika hali kama hii. Shema Hongo natamani angekuwa na uwezo wa kuongea, ongea hata sauti moja nisikie sauti yake zaidi sana ananiandikia. Tunakuwa kama niko na mtu ambaye yuko mbali tunachati. Hatujajua mambo mengi sana kuhusu yeye, ni mambo gani yamemkuta huko mpaka alikuwa hapatikani na mambo kama hayo. Shani akaniambia, shoga yangu, twende Bagamoyo tukafanye kazi, tutarudi kumwangalia. Tutakaa hapa ndani mpaka lini? Pesa tulizokuja nazo zitaisha. Tutaanza kula mpaka mtaji. Twende mjini tukafanye kazi, tutakuwa tunakuja kumjulia hali. Sawa.
Nilikubali pale kishingo upande ili tuweze kuondoka. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ambapo sasa tunataka turudi tena Bagamoyo. Nilienda kumwaga Shema, nilimkumbatia huku akitoa machozi na mimi nilijikuta nikilia. Mama yake Shema alikuwa anatutazama kwa jicho baya sana. Nilivyoaga pale nikawa sasa naondoka. Mama Shema akaongea akasema, sawa. Nenda tu. Unamharibu mwenzako, mwenzako anaharibikiwa, alafu wewe unaondoka zako tu. Na sababu kubwa ni wewe. Lakini kijana wangu na yeye, na wewe una matatizo gani Shema Hongo? Shema Hongo una matatizo gani? Kwani ukifanya maamuzi ya kuoa mwanamke ambaye tuliyekuandalia utapata hasara gani? Angalia sasa umejikalia hapo chini, huwezi kunyanyuka mpaka unyanyuliwe. Umeongeza tatizo hapa nyumbani, umejipa matatizo na wewe mwenyewe. Ungekuwa mjini sasa hivi unafanya kazi zako na mke wako tuliyekuandalia. Haya, mwenzako huyo anaenda sasa. Nilisimama nikiwa namtazama mama na kumsikiliza jinsi anavyoongea mama yake Shema. Nilijikuta chozi likinishuka, lakini Shani akanifuta chozi akaniambia tuondoke shoga yangu. Tuliondoka na kurudi Bagamoyo. Msikilizaji, nilikuwa nikifanya kazi mwili huko Bagamoyo, lakini akili yangu iko Lushoto kwa Shema. Ilikuwa haiwezekani sasa hata kumpigia simu tena, kwa sababu utampigiaje simu mtu ambaye hawezi kuongea? Nilikaa katika wakati mgumu, na hapo sasa hata Baraka alipokuwa ananitafuta kwenye simu akiniambia ananiunganisha na yule mtu ili nikafanye kazi, nilikuwa naona ananisumbua tu. Siku zilienda na mimi huku nikiwa namsisitiza sana. Kila baada ya wiki mbili nilikuwa nikimwambia Shema, nilikuwa nikimwambia Shani kwamba twende kumjulia hali Shema nyumbani kwao. Na kweli shoga yangu alikuwa anakubali, tunaenda tunamtazama. Ikaisha miezi mitatu, Shema hali yake inazidi kuwa mbaya, mikono inaanza nayo kulegea, mdomo ndo kwanza maneno yamepotea kabisa, hawezi kuongea kabisa. Na mama yake anazidi kujitapa tu pale nyumbani akisema kwamba pale ambapo utakapokiri na kukubali kwamba unamuoa mwanamke ambaye tuliyekuandalia, hali yako itarudi kama kawaida, kwa sababu hizo ni dua. Hizo ni dua ambazo nilizokuombea. Msikilizaji, baada ya miezi mitatu nilianza sasa kuingiwa katika hali tofauti. Baraka alikuwa anazidi kuongeza ile hali ya upendo kwangu. Nikasema hapa bora tu niende nikafanye kazi ambayo niliyoisomea kuliko kuendelea kukaa hapa. Nazidi kuteseka sana, naumia sana nikimkumbuka Shema. Lakini pia Baraka nikiendelea kukaa hapa atanisumbua, ni bora niende nikafanye kazi huko ili niwe mbali na Baraka. Nilimwambia niunganishe na huyo mtu. Basi akaniunganisha na mimi nikaenda Dodoma, ndipo nikaanza kazi kwenye hospitali ya private. Nikawa nafanya kazi pale. Sasa ile hospitali pale ilikuwa na matawi, kuna tawi lilikuwa liko Tanga, kuna matawi yako Morogoro, kuna matawi yako. Ni hospitali ambayo hivi ina matawi matawi, hospitali kubwa tu ya private nilikuwa nafanya kazi. Sasa kuna wakati mimi nilikuwa nahamishwa hamishwa. Kama unavyojua bwana private, kuna wakati unakuta unahamishwa, unakaa hapa mwezi, pale mwezi, posho zako tu unazipewa kama kawaida na mshahara wako. Na huwezi ukakataa kwa sababu si umeajiriwa na kwenye mkataba hayo mambo yapo. Basi bwana, mimi nikawa sasa nafanya kazi sehemu tofauti tofauti, nafanya Dar, nafanya Tanga, nafanya Morogoro. Siku zilienda nikakamaliza miezi 6 hapo nikiwa sijawahi kuwasiliana na Shema kabisa. Nilikuwa hapo sasa mimi mgawa wangu pale, mgawa wetu Bagamoyo nilikuwa nimeuacha na shoga yangu tu. Akawa anafanya pale, nikawa namwambia bana, ukipata pesa inayotokana na hapa bana, naomba usiache kumpa Shema kwa sababu mimi namuonea huruma sana. Usiache kumpa, mnunulie tu zawadi umwambie mimi ndo nimempa kwa sababu najua nitakuwa busy. Kweli Shani alikuwa anafanya hivyo. Nilipokuwa nikiongea na Shani nikimuuliza kuhusu Shema, aliniambia kwamba Shema bado ana msimamo wake ule ule, hali yake ndo ile ile, hawezi kuongea, hawezi kutembea, lakini msimamo wake ni ule ule kwamba mwanamke ambaye anayempenda ni wewe. Siku moja nilikuwa niko kwenye tawi la hospitali yetu ile Tanga. Nikatamani sana niende Lushoto kule juu ili niweze kwenda kumsalimia. Lakini ratiba nikakuta zimebana sana. Ratiba zikanibana sana. Nilikaa pale wiki mbili lakini zote ratiba ilibana, nilishindwa kabisa kwenda kumjulia hali. Niliambiwa sasa ni wakati wa kurudi Dodoma na kuna kazi ilikuwa inanihitaji Dodoma haraka iwezekanavyo, ilibidi niondoke. Lakini niliambiwa baada ya wiki mbili ningerudi tena Tanga. Nikasema huenda hizo wiki mbili zikiisha nikirudi Tanga basi huenda nitapata muda wa kwenda kumjulia hali Shema kule kwao. Niliporudi Dodoma nilikuta mawasiliano yangu mimi na Baraka yakiwa yanaenda kwa kasi sana. Baraka alikuwa amenuia sana kwamba anahitaji anioe. Nilikaa nikatafakari nikasema Shema ndo hali yake imekuwa vile. Hawezi kunioa tena. Kuna kila sababu za mimi kuolewa tu na Baraka. Inawezekana kweli Mungu alikuwa ameamua kwamba mimi niolewe na Baraka badala ya Shema. Baraka aliponiletea ombi lake tena nilimkubalia, nikamwambia sawa, niko tayari kuolewa na wewe. Baraka alifurahi sana, akaniambia kati ya siku ambazo nimemfurahisha kuliko siku zingine zote basi ilikuwa ni siku ile nilipomkubalia kwamba awe mpenzi wangu. Tulienjoy, tukafurahi, naye akaniambia anahitaji akanivishe pete. Nilimwambia ombi langu moja, naomba nikamjulie hali Shema kwa mara yangu ya mwisho kabla ya kuwa bize na wewe. Kwa sababu najua nikishaanza kuwa bize na wewe sitapata muda kwenda kumsalimia Shema, ukijumlisha pia ubize wangu wa kuwa kazini. Akaniambia hakuna shida. Niliomba likizo ya siku mbili, nikaenda kumjulia hali Shema. Nilipomuuliza aliniandikia kwamba bado ananiamini mimi, na mama yake bado alikuwa anajitapa kwamba hawezi akanyanyuka pale chini mpaka pale ambapo atakapokubali kuwa mwanamke ambaye waliokuwa wamenuia kwamba aweze kuolewa na yeye. Niliondoka pale nikiwa na majonzi sana, lakini nilisema potelea mbali inabidi nianze kumsahau. Nifanye utaratibu niweze kumsahau Shema ili kusudi nikaanze mahusiano mapya. Nilirudi Dodoma. Baraka alinifuata na hapo sasa tulitafuta wakati ambapo tulipoenda sasa akanivisha pete, huku akiwa tayari amenitambulisha kwa ndugu zake wengine, na mimi sasa nikafahamika rasmi kwamba mimi ni mchumba wake. Mama yangu alishangaa sana baada ya kukuta kwamba eti mimi pamoja na Shema sio wapenzi tena na badala yake nimemkubali mwanaume mwingine. Mama yangu akaniambia, nisikilize nikwambie binti yangu, sikandii penzi lako jipya, sikukandii hata kidogo. Lakini ikiwa mwanaume alisema anakupenda na amelala chini bado anakwambia anakupenda, alikwambia kwamba anakupenda akiwa amesimama na anakwambia anakupenda akiwa amekaa, huyo mwanaume ana upendo na wewe. Na sisi wanawake hatuna uwezo wa kupendwa sawa na wanaume wawili. Sisi tumeumbwa kupendwa na mwanaume mmoja pekee, kwa sababu hatuwezi kuolewa na wanaume wawili. Ni tofauti na mwanaume. Mwanaume anaweza akakupenda wewe sana, akampenda mwingine sana, kwa sababu ana uwezo wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja.
Tukiachana na masuala kwamba sisi Wakristo hatufanyi hivyo, lakini ni jambo linawezekana. Lakini kwetu sisi wanawake, ukikuta kuna mwanaume anakupenda sana, jua kwamba ni huyo mmoja pekee, hakuna mwingine atakayekupenda kiwango sawa na kile cha yule kamwe. Sasa mimi sikandi penzi lako, ni kweli mmevishana pete, mmetangazana uchumba. Lakini nakushauri usije ukafunga ndoa kwanza. Kwa sababu hata kama utafunga ndoa, sioni hiyo ndoa ikiendelea ikiwa tu mpenzi wako Shema hajakiri kwa wazi kwamba hakuhitaji tena. Kama hajakiri kwamba hakuhitaji, akawa na msimamo kwamba anakupenda bado, hiyo ndoa yako haiwezi kudumu. Na utapaswa urudi ukaolewe na yeye. Kamwambia mama, naolewaje na mtu ambaye kakaa chini, hawezi kunyanyuka, hawezi kufanya nini? Akaniambia wewe, kumbuka kwamba huyu mwanaume yeye aliambiwa na wazazi wake kwamba asikuwe wewe kwa sababu ya dini yako. Lakini yeye akang'ang'ana kwamba lazima akuwe wewe bila kujali dini yako. Alichojali ni upendo tu. Sasa leo hii yeye amepata matatizo, unambagua kutokana na matatizo alionayo, na unasema kwamba eti huwezi kuolewa na mwanaume ambaye amejilaza chini tu, hawezi hata kunyanyuka. Huoni kama yeye alijiriski sana akaamua kwamba akupende hivyo hivyo hata kama wazazi wake anagombana nao, na kwa mujibu kwa sababu ya dini yako, lakini atasimama na wewe hivyo hivyo? Hujui kama ukiwa Mkristo kuolewa na Muislamu ni sawa sawa na mtu ambaye ameoa mlemavu? Hujui? Mbona yeye alisimama na wewe, lakini wewe mbona unamkimbia wakati anapokuhitaji zaidi? Na matatizo kama hayo, kama unavyosema mama yake anasema kwamba yamesababishwa na upendo wake kwako. Sasa unamhukumu kwa sababu amekupenda wewe, amekutana na matatizo, amebaki na msimamo wake kwa kukupenda wewe, alafu leo unamkimbia kwa sababu ya matatizo aliyopata kwa sababu yako. Akesia, ni kweli mmevishana pete, nimewashangilia ndio, lakini moyoni mwangu mimi bado na dukuduku. Naamini mume wako halali ni Shema. Kama ukinisikia sawa, kama utapingana na ninachokwambia basi sawa, lakini nimekwambia mwanangu. Msikilizaji, maneno ya mama yalikuwa ni maneno mazito sana kwangu. Yaliniumiza moyo wangu sana kwa kweli. Nilijiuliza kwa nini mama anaongea maneno kama yale, mbona kama yana ukweli. Lakini mimi nilikuwa nang'ang'ana kwamba niweze kusahau kabisa masuala ya nyuma yaliyotokea. Sasa mbona mama anazidi kunikumbusha tena? Niliamua kusikiliza ushauri wa mama. Kila Baraka aliponiambia kwamba tupange tarehe ya ndoa, nilimwambia kwamba tusubiri kwanza. Aliponiambia tupange tarehe ya ndoa, nilimwambia tusubiri kwanza, nitamwambia. Baraka aliendelea kusubiri huku kila anapokutana mimi akiniambia, unajua nahitaji mimi nikaanze kufanya mapenzi na wewe nikiwa niko na wewe kwenye ndoa, lakini unanichelewesha sana baby. Mimi natamani tufunge ndoa ili tuanze kufanya mapenzi sasa. Nikamwambia uko sahihi, lakini naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tunaenda kwa step, tumevuka step ya kwanza kuvishana pete, mimi na wewe ni wachumba, tunapaswa tuende step nyingine. Lakini sasa naomba utuvute subira. Kwa wakati huu mimi sipo tayari. Na kama wewe unaona kwamba unachohitaji unataka tufunge ndoa haraka ili tukafanye mapenzi, bana mimi nikwambie tu kweli siko tayari. Siko tayari kufanya haraka kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa tuanze kufanya mapenzi. Tuanze basi.
Hata kabla hatujafunga ndoa.
Hapana. Siko tayari kwa kweli. Na mimi nasubiri siku ya ndoa ndipo tuweze kufanya mapenzi. Najua una shauku kubwa sana ya kutaka kunifahamu vizuri. But na mimi nasubiri ndoa ikitokea. Ndio hivyo.
Sasa tatizo mke wangu, mpenzi wangu, wewe unakuwa hutaki yani tufunge ndoa, unanipa tarehe sana. Ndio sababu mimi naona bora sasa tuanze tu hivyo hivyo basi. Kama ni kutubu tutatubu, bora tuanze tu.
Ni kweli unachosema, lakini huo ukweli ni ule ukweli ambao hauwezekani. I'm still virgin.
Unasemaje?
Yes, I'm still virgin.
Yani wewe unataka uniaminishe kwamba wewe ni bikira hapo ulipo?
Mimi ni bikira na niliapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba siwezi kufunga, yani siwezi kuvunja ubikira wangu nje ya ndoa yangu. Nitakapofunga ndoa ndio wakati ambapo sasa na mimi nitakapoamua sasa kuingia moja kwa moja kwenye mahusiano ya mapenzi mimi na wewe. Sasa hivi tubaki wapenzi tu. Tukifunga ndoa nitaikupa yote na nimekutunzia baby.
Nilimweleza maneno hayo, lakini wakati huo mimi nilikuwa najua kabisa
hakuna bikira hata ya alama tu haipo. Lakini ilikuwa ni nia yangu ili Baraka aweze kukaa mbali na mimi asihitaji tendo. Wakati huu ambapo mimi nampigia kalenda sana kuhusiana na swala zima la ndoa. Ni kama maneno ya mama aliyoniambia yalikuwa yameninasa vizuri sana. Nikaona yumkini huenda kweli Shema alikuwa na ndo mwanaume hali sahihi wa kunioa mimi. Na huyu mwingine labda anapita tu na moto wa mabua hivi. Siku zilienda nikiwa naendelea kumkatalia ndoa Baraka. Siku zikasogea, tarehe zikaenda mbele, huku nikiwa nafuatilia kwa karibu sana kupitia Shani kuhusiana na maisha ya Shema anavyoendelea. Nikamwambia Shema, mwenzako mimi bana, nimeshindwa kuvumilia, nimeshavishwa pete japo sikukwambia. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia ndo hivyo, nimevishwa pete na yule mwanaume ambaye niliyekuambiaga kipindi kile. Yule alikuwa anakufuatilia kila siku? Ndio, amenivisha pete. Jamani, kwa hiyo sasa hivi wewe sio wifi yangu tena? Sijui. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akaamua mimi nikawa wifi yako, lakini kwa sasa ndo kama hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo shoga yangu, ndoa yako lini? Kwa kweli kwa upande wa ndoa mimi nimekataa, sitaki kwanza kufunga ndoa. Kwa nini? Maneno ya mama yangu aliyonipa baada ya kufika kule nyumbani, baada ya kufunga ya kuvishana pete, yaliniumiza sana, nikaamua niweke akiba swala zima la kufunga ndoa. Mama yako akakwambiaje? Mamangu bana ameongea sana kuhusu Shema. Kwamba mama anasema kwamba eti Shema ndo mwanaume ambaye anayepaswa anioe na ndo mwanaume pekee ambaye anayenipenda huku duniani, upendo wa kweli. Sasa japokuwa nilikuwa nilikuwa na moyo kabisa kwamba niweze kuolewa, lakini mama akaniambia kwamba nisifunge ndoa kwanza kwa sababu nitapaswa nitafunga ndoa alafu itapaswa ivunjike tena kwa sababu nitapaswa nirudi kwa Shema, kwa sababu Shema ndo mwanaume ambaye Mungu ameniumbia. Baada ya mama yangu kuniambia hivyo, nimeshindwa kwa kweli kuendelea na ndoa. Nimeamua kusikilizia kwanza, tujue kwamba Shema mwisho wake ni nini.
Shoga kwanza ulikuwa umeniumiza moyo wangu sana jamani. Du. Ulikuwa umeniumiza moyo wangu sana sana. Bora tu kumbe mamako aisee, mamako ana upendo wa dhati sana. Basi ngoja tusikilizie kaka yetu. Unajua mama yetu ndo anamfanyia vile, lakini sasa mama bado msimamo wake ndo ule ule. Lakini mama tena siku hizi anasema kwamba ikiwa kaka atakubali tu, ikiwa kaka eti atakubali tu kunani kufanya nini, kumuoa huyo mwanamke ambaye wao walimwandaa, eti kaka atasimama siku hiyo hiyo na ataongea siku hiyo hiyo. Sasa mimi nikamwambia Shani, kwa hiyo kumbe hata akisimama pale sasa hivi bado anakuwa sio mtu wangu. Unaona Shani sasa jinsi mambo yangu yanavyokuwa hapo. Shani akaniambia shoga yangu mimi mwenyewe nachoka. Kwa sababu akisimama pale sio mtu wako. Ni mtu wa nani? Ni mtu wa huyo mwanamke aliyeandaliwa. Akiwa pale chini ni wa kwako. Lakini sasa pale hakuna kitu kinaweza kuendelea. Msikilizaji, unajua nilichoka sana. Nikasema mbona mapenzi yangu yameanza kupita katika mambo mazito mazito sana jamani. Hivi ina maana kweli ni dua ya Mwenyezi Mungu ndio ambayo imemfanya vile au kuna mambo yake mengine? Nilijihoji sana kuhusiana na swala la zima la mama nani, mama yake Shema kusema kwamba eti ameomba dua ndio inamfanya vile Shema. Niliingiwa na mashaka lakini sikuwa na namna ya kuprove. Nilibaki nikiwa nawaza tu, nifanye nini sasa? Siku zilivyoenda, mama yake Shema alimuuliza, akamwambia Shema, bado unaendelea kubaki na huo msimamo wako? Bado unaendelea kusimama na msimamo wako ambao unakufanya wewe ubaki ukiwa umekaa chini? Shema akamwambia mama yake, mimi bado ninasimama na msimamo wangu. Bado mimi ninayemwamini ni mpenzi niliyemchagua mimi badala ya huyo mliyemchagua nyinyi. Akaambiwa huoni sasa amekutelekeza na mpaka sasa hivi hajawahi kuja. Ameamua kuachana na wewe moja kwa moja sasa. Shema alimwambia mama yake vyovyote itakavyokuwa, lakini bado naamini kwamba Kesia ndio mke halali ambaye anayepaswa kumuoa. Maandishi yale yalikuwa yanamkera sana mama yake. Yalikuwa yanamkera sana. Sasa mzee mwenyewe sasa, baba yake na Shema, ye mzee Shelukindo, ilifikia wakati anamuonea huruma sana Shema. Akasema, akamwambia mke wake, mke wangu, naomba hebu hiyo unayoiita dua uiondoe, kijana wetu asimame aendelee na shughuli zake. Nimechoka kumuona kijana wetu akiwa anaburuzika hapa chini kama mtu aliyezaliwa mlemavu, lakini kumbe ni mtu mzima kabisa. Naomba hebu umnyanyue ili aweze kukaa salama kama ambavyo alivyokuwa awali. Kama ni adhabu uliyompa, huo muda unatosha sasa. Hivi kweli mume wangu, ndo unafikiri kweli kwamba mimi ninaweza nikaibadilisha hiyo dua kwa sasa? Bado Shemahonge anang'ang'ana kwamba anamuoa huyo Mkristo wake, na ye mwenyewe ameondoka kabisa, hata hayupo. Hata hahitaji kuwa karibu na yeye tena kwa sasa. Lakini bado anang'ang'ana kwamba yeye ndiye atakayemuoa. Mchumba ambaye tuliyemchagua sisi hataki kabisa. Anawezaje kunyanyuka hapo chini? Hebu nisikie mke wangu. Anayeteseka hapa sasa hivi sio huyo Mkristo unayemtaja. Anayeteseka hapa ni kijana wetu sisi wenyewe, tuliyemzaa wenyewe. Ndiye ambaye anayeteseka sasa hivi.
Ikiwa yeye ndiye ambaye anayeteseka, inabidi yeye ndiye aache kuteseka, kwa sababu yeye ndo anateseka kwa sasa. Huyo mwingine unayemtaja anaendelea na maisha yake. Na hata hivyo yule binti nilikuja kumuona kabisa kwamba hana upendo wowote kwa kijana wetu. Nilimuona hana upendo wowote baada ya kuongea naye. Sasa cha kufanya hapa wewe ni kuhakikisha kwamba kijana wetu anasimama, atembee. Tunahitaji kijana wetu huyu atembee. Kama atamuoa huyu tuliyemchagua sawa, lakini hata asipomuoa, lakini cha kwanza atembee. Tutakaa nao, atakaa hapa chini mpaka lini? Tunahangaika kumpeleka mtu mzima chooni. Mume wangu, mimi nilichokisema hapa ni lazima mwanamke ambaye tuliyemchagua aolewe na Shemahonge. Haiwezekani mtoto atupangie. Tunaongea na yeye anaongea, tunapanga na yeye anapanga. Haiwezekani. Kama umeamua kumdekeza na kumharibu huyu kijana, huyu na mimi ni mtoto wangu, siwezi nikakubali aharibike. Lazima ajifunze kututii sisi. Siwezi nikakubali. Hawezi akanyanyuka hapo mpaka kubali kumuoa mwanamke ambaye tuliyempanga sisi. Sasa baba yake Shema alivyokuta kwamba sasa mke wake anazidi kuwa mkali, mzee Shelukindo yeye alifikiri akaona isiwe shida, akaangalia kwamba atafute namna nyingine ya kumfanya Shema aweze kunyanyuka na kutembea. Kwa sababu mama yake Shema alisema kwamba alimsomea dua. Baba yake Shema aliagiza tena shehe mwingine akaja pale na kujaribu kufanya dua mbalimbali pale. Lakini baadaye akasema, aisee, ndugu yangu, nikwambie kitu. Ndugu Isa. Isa ni jina lingine la mzee Shelukindo, jina lake ambalo kwenye Uislamu analolitumia. Akaambiwa, ndugu Isa, nikwambie kitu, hichi kilichofanywa hapa sio dua. Kuna kitu kingine kiko hapa. Kuna mazingira ambayo yapo tofauti kabisa na dua hizo ambazo anasema. Dua zote nilizozisoma ingekuwa ni dua zilizofanywa, lazima angekuwa ameshanyanyuka. Lakini kuna kitu cha ziada kimefanywa hapa. Kuna shiriki iliingia hapa. Unamaanisha kwamba kuna shiriki iliingia hapa kumfanya kijana wetu awe hivi? Na ni nani kaifanya hiyo shiriki? Kuhusu ni nani utamjua tutakapofanikiwa kufanikisha kumuondoa kijana asimame atembee tena na kuongea. Lakini elewa tu kwamba hii ni shiriki iliyofanywa, sio dua. Sasa tunafanyaje mzee? Mzee mwenzangu, shehe, tunafanyaje sasa? Ngoja. Kesho nitakuja. Tutaifanya hii huduma vizuri na naamini Mwenyezi Mungu atatoa heri inshallah, na kijana atafunguliwa kutoka huko alipofungwa. Ndio hayo tu mzee Isa. Sawa, mimi nakusikiliza wewe bwana, kwa sababu mke amekataa katu hataki kuigeuza hiyo dua aliyoifanya. Amekataa kwa sababu kuna maagano aliyokuwa ameyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu atakamilisha hili jambo, hakuna shida. Kesho nitakuja nikiwa nimejipanga kwa ajili ya kumaliza hili jambo inshallah. Basi walimalizana pale. Shehe alisema kwamba kesho yake angerudi sasa ili kuweza kuondoa mambo yote ambayo yaliyofanywa pale, kwa sababu kumbe kilichokuwa kinamfanya Shema awe pale chini hakuna cha dua, lakini kuna shiriki ambayo iliyokuwa imefanywa kwa mujibu wa shehe.
Basi shehe aliondoka pale akitegemea sasa kesho yake aweze kurudi, aweze kufanya huduma ili kusudi Shema aweze kusimama na kutembea. Vile vile aweze kuongea baada ya kufungua kwa kipindi kirefu. Mimi nilikuwa nikiendelea kumwaza sana Shema. Japokuwa nilikuwa niko karibu sana na tayari nimeshavalishwa pete na Baraka, lakini maneno ya mama yangu yalinifanya niendelee kumkumbuka Shema sana. Hapo sasa nilikuwa nikimwombea sana aweze kupona, huku Baraka akiwa anachukia mara kwa mara sana, kwa sababu kila alipokuwa akiniambia kwamba tupange tarehe ya ndoa nilikuwa nikimkatalia. I say, nilimwonea huruma sana kwa kweli Shema. Kipindi kigumu sana alikipitia kwa muda mrefu. Bwana msikilizaji, hiyo ndio sehemu ya tatu bwana. Tukutane katika sehemu ya 4. Je, ni nini ambacho kitaendelea kesho sasa baada ya shehe kurudi pale? Vipi kijana atasimama? Na kama atasimama ni mambo gani atagundulika pale? Na habari gani kuhusu mwanadada sasa Akesia? Ni nini kitaendelea? Ataendelea kubaki na Baraka au atakubali kuolewa na Shema akiwa katika hali yake ile ile au akiwa amepona? Kwa hayo na mengine mengi, tukutane katika sehemu ya 4. Bye bye.